Kwa nini hukuniambia mapema?
Mganga Lee, nilishindwa kuja kukuambia mapema kwa sababu nilijua zile dawa zako ambazo ulizonipa nitaendelea na tiba endapo mke wangu anaweza kuwa sawa, lakini kadri ninavyoendelea kumtibia yule mgonjwa sijaona mafanikio aina yoyote yale, na matatizo yanazidi kuendelea. Na ukiangalia nimekuja mazingira ya hapa hapo kwako kwamba maji yameshafika shingoni, baba, yamenizidi, nimeshindwa.
Kandi, mimi ndio Lee mtoto wa Mkambenga, huwa siongopewi kitu. Azma yangu iko wapi?
Sasa mganga, mimi nimekuja hapa kwa sababu ya tatizo ya huyu mwanamke. Sasa masuala ya azima si nini nini yanaendelea nini hayo? Hebu niangalie kwanza mwenyewe jinsi nilivyokuja. Nimetoka huko nyumbani hata ndani nimesahau. Nimechanganyikiwa. Naikumbuka vipi azima si azima, eh?
Kandi, Kandi, Kandi,
Hebu nisaidie kwanza hili, mke wangu anaumwa, mke wangu anaumwa. Azima ya nini tena ya mganga?
Kandi, nimeshakwambia mimi ni Lee mtoto wa Mkambenga. Ukiniongopea najua unaniongopea. Hebu chungulia kwenye mkoba wangu, angalia kuna kitu gani ndani. Chungulia kwenye mkoba wangu.
We. Imewezaje kufika huku?
Nilishakwambia mimi ndio Lee mtoto wa Mkambenga. Dawa zangu nikitoa huwa hazipotei.
Sasa imewezaje kufika huku?
Ulivyoondoka na mke wako, mlipofika njiani, njia ya panda mkeo akadondoka. Alivyodondoka na ile azma ikaanguka. Lakini kudondoka kwake si bure, walikuwa wanamjaribu tu. Walitaka kuichukua lakini wameshindwa. Hazima yangu imerudi kwenye mkoba wangu. Sasa basi cha kumsaidia mkeo, na nilishakuambia kuwa mkeo amempiga zongo. Zimebaki siku mbili tu, ukichelewa wanamtoa kikoa. Kwa hiyo Kandi, inatakiwa tiba usiku huu huu wa manane, mkeo atibiwe. Pamoja na hayo, anahitajika jogoo mwekundu usiku huu huu, aende akatibiwe kwenye makaburi ya mbali, binadamu wote wakiwa wamelala, hakuna hata mmoja atakayejua.
Sasa mganga Lee, hebu angalia kwanza hata mwenyewe hali yangu jinsi ilivyo. Alafu unaniambia zimebakia siku mbili. Na maana ya leo imekufa. Ni kesho na kesho kutwa. Nitampataje huyo jogoo? Sina hata pesa. Kama kwenda kulala kwenye makaburi, kulala wapi wapi, mimi niko tayari kulala sehemu ya aina yoyote ile.
Kandi, Kandi,
Kwangu apone. Sadaka yote nitatoa. Jogoo usiku mganga nitampata wapi mimi? Pesa yenyewe sina.
Kandi, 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 Kandi. Nakuita mara nyingi Kandi. Mke wako anaelewana sana na Lee mtoto wa Mkambenga. Amejitolea kumtibia, basi atamtibia bila tatizo. Jogoo atapatikana usiku huu huu. Ulishawahi kuona maiti kugeuzwa kuwa kuku?
Eh?
Ulishawahi kuona maiti kugeuzwa kuku? Basi jogoo mwekundu atachinjwa usiku huu huu na atatoa damu tu.
Angalia.
Umenielewa?
Angalia. Mimi nakuamini wewe. Maana wewe ndo mganga wangu na wewe ndio ambao unaweza kuhudhuria mke wangu kumtibu. Na sina sehemu nyingine yoyote isipokuwa ni wewe tu. Basi na mimi niko lazi nifanye vyovyote vile, hata kulala makaburi wapi mimi nitaenda bado mke wangu aweze kupona mganga.
Kandi, Kandi, kawai nyumbani kamchukue mkeo, atibiwe usiku huu huu. Nenda kamwandae mkeo.
Nashukuru mganga.